Wanavyoanza hivyo watani kwa kusabaiana asubuhi ya leo, kujuliana hali vipi huko walikotoka majumbani, familia ziko salama. Sie tupo gerezani na kubwa sasa tunazungumza mambo ya football. Unajua kwamba ni duru la pili na sasa lipo ukingoni kabisa kutamatisha ligi kuu soka Tanzania bara 2023 2024. Bingwa ni Young Africans. Nipo na Konde Boy ambaye yeye ni mwananchi, lakini Feruz hapa ni Simba Sports. Yapo mengi ambayo nikimpa kipaza Konde Boy pasi na kumuuliza swali lolote anaweza akamiminika tu kulingana na furaha ambayo hivi sasa wapo nayo wananchi wenyewe kutoka Jangwani. Wanapanga wachague paredi lipite wapi, liende likafanyikie Masaki au lije Msimbazi, ni wao tu vile ambavyo watakavyoamua ifanyike. Karibu we nasi mwanzo mpaka mwisho, tunayo mengi ya kuzungumza hapa. Sijui nianze na lipi? Tuanze na ugeni ambao ulitembelea pale Jangwani wa TP Englebert Mazembe, au tuanze kwa Simba Sports ambao hii leo wana mchezo waligani? Mambo yako vipi?
Mambo fresh kabisa.
Yako freshi, yako freshi kabisa.
Yeah. Yapo safi.
Nyumbani
Nyumbani kupo safi. Na panalika.
panalika.
Ukiwa mwananchi tu lazima palika. Unajua Mwenyezi Mungu huwa anawapenda watu wenye furaha, na sisi wananchi wote wa Tanzania panalika vizuri, hakuna anayelala na njaa, labda wale wanyama.
Eh bana Feruz, waligani?
Salama tu.
Salama.
Alhamdulillah.
Kinyonge sana mzee.
Sio kinyonge. Unajua unakuwaje mnyonge?
Panalika?
Hapa nalika.
Maana ndugu yako Konde Boy anakwambia sehemu ambayo mambo nchecheme nchecheme inaweza ikawa ni kwa wanyama.
Wapi? Unajua kwenye masuala ya utafutaji yanatofautiana mambo hayo. Unaweza kukuta ana njaa kuliko hata mimi.
Eti
Anaweza kawa na shida kuliko hata mimi. Ila kwa sababu hawezi kusema tu, barakoa, mimi niko vizuri, lakini moyoni anaumia.
Bana, kihistoria Young Africans kwenye records inasomeka ni 30 ubingwa wao wa hivi sasa. Kwenye NBC ni kombe lao la tatu tangu udhamini mpya umeingia kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini kuna hoja ambazo zinaibuka. Wapo ambao wanasema hili sio kombe la 30, wanaliweka kwenye 20 na Wanayanga, hili mnalizungumziaje? Takwimu zimekaa vipi? Mnalitambua hili?
Kwa mujibu wa wananchi na nchi mzima, hata wenyewe mashabiki wa Simba na viongozi wao wanatambua Young Africans, sababu ile sio Yanga, ile ni Young Africans. Unaona bwana, hao wanaosema Yanga ni wale watu ambao hawajui Kiingereza. Sasa ni kwamba Young Africans huu ni ubingwa wa 30. Na Mwenyezi Mungu akijali ligi ikianza tena tunachukua 31, sababu malengo yetu tuchukue 40. Tukishachukua 40 ndo tunamwangalia mtani wetu Simba Sports, kwa sababu mtani wetu sasa hivi hela hana na bosi hana. Ndo sasa hivi wanapalasa palasa, wengine hapo feri pale wanapalasa palasa, wanaungaunga, wakipata endapo milioni 30 50, basi waanze usajili wao ule wa magumashi. Kwa maana hiyo tunatarajia sisi Yanga Afrika tunachukua ubingwa mara 40. Na kama mtani wetu maskini utazidi kuendelea tutachukua zaidi. Kwa sababu tajiri ndo ananufaika kwa kila jambo. Hata maskini akifuga kuku hali mwenyewe. Wanaokuja kula wenye fedha wanakuja wananunua, yeye anajua kufuga tu.
Kuna hoja ambazo zinaibuka hivi sasa kuwa huu sio ubingwa wa 30 wa Young Africans. Wanapiga hesabu za 65 mpaka kufika 80 ilikuwa ni kombe la Muungano, kwamba Jamhuri ya Muungano lile ndo lilikuwa linatambulika kimataifa kuliko ile kombe la ndani, lilikuwa lina thamani. Hivyo mshindi wa kwanza hapa inabidi akacheze kule ili apatikane mwakilishi atakwenda kuwakilisha kimataifa. Hivyo kwenye records toka ianze kuitwa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, wao wanadai kuwa haijafika 30 kama ambavyo Young Africans wanazungumza. Kwenye kufuatilia kwako hili umelifahamu au ndo nakuhabarisha sasa hivi?
Kwanza hilo ndo nalipata kutoka kwako sasa hivi. Lakini hili bwana bado ni kombe la 30 tu. Kwa sababu iwe ilikuwa inaitwa ligi kuu, iwe ilikuwa haitwi ligi kuu. Lakini ligi ni hii. Kama ligi ni hii, iweje kwamba utoe? Maana nabaki kwa zake hivyo hivyo. Nadhani kwamba hilo sio jambo la msingi kwa sasa hivi. Kwa sababu je, sasa hivi sio jambo la msingi.
Kwenye machakayo.
Jambo la msingi tunataka kuangalia mwenendo wetu sasa. Tunaenda zetu. Kwa sababu je, sasa hivi kuna watu wameshaanza propaganda tu. Utakutoa kwenye njia, tuache kujadili vitu vya msingi, tuanze kujadili masuala ya ubingwa, sijui wa 27, sijui wa 26 au sijui nini. Ili sasa tuende kufocus tu huko tu. Tusahau matatizo ambayo sisi tunayo.
Lakini mwisho wa siku utazunguka alafu bado utakuja kuli pale pale, kwa sababu utatufurahisha upande wa pili huku, ilikuwa ikawa hivi. Tukirudi nyumbani tunatazama tena usoni. Tunafanyaje hapa kwetu? Sawa, yule sio 30 ni 28. Je, hapa kwetu tunafanyaje? Si unaona vizuri? Kwa hiyo wasituingize huko. Waturudishe katika mfumo wetu, watuambie nini wanataka kufanya kwa sasa hivi. Sababu mimi mtu akiniambia kwa mfano kama leo nimewasikia sikia wengi waliopita Simba hawana hela, sijui Simba tuambie mabakuli, sijui mali. Nasikia watu wengi wanalalamika lalamika. Lakini sio kama Simba kwamba hawana hela. Unajua kuna vitu viko zake hivi. Kuna watu wanasema kwamba tufanye ubunifu. Wanataka si wachangishwe shilingi 2000 2000, wengine wanatamani wachangishwe shilingi 1000 1000. Nikamsikia mtani wangu hapa katoka povu kweli kweli, msiba wa jirani unaweza kufika kama kwake. Analia kweli kweli, haiwezekani, huu ni huo. Sasa kama watu tuna hela, kwani tusitoe milioni milioni? Watu pale Simba kutoa milioni milioni wapo shekhe.
Uwezo wako unamudu?
Unajua sio kama ni wote tunaweza kutoa milioni milioni. Kwa mfano, bosi kipindi kile tunachangishana kutaka kujenga uwanja, sasa mimi nitatoa bilioni 2. Mimi kama bosi nitachangia bilioni 2, afu nyingine bakia mchangie nyinyi ili tupate nini? Mambo apate kwenda. Kwa hiyo maana yake unajua tunapoweka mfano, nakupa mfano mmoja mzuri. Ukienda kuna hawa watu wa dini dini hawa wanakuwaga na yale mafuta yao wanakuwa wanauza. Anaweza akasema kuanzia mwanzo ni shilingi 10,000. Wanakuja wala 10,000 wanazoa zoa, baadaye wanaambia 5,000 5,000. Ni yale yale. Wanazoa zoa afu naambia 2,000 2,000. Maana yake pale wakija 2,000 2,000 wanazoa zoa, wanaambia jamani sasa basi buku. Wanazoa mwisho wa siku kwa sababu jamani hata wale ambao hawana kabisa na wenyewe 500 500 watapata. Kwa sasa hivi tumeanza kwanza na wale wa juu. Watachangia, kuna kilengo likishafika tutakuja tena katikati, mwisho wa siku tutafikiwa na sisi wa chini. Lakini hawa wanasema kwamba pale la hakuna timu kaachua nani? Kaachua Mediali. Unajua upande wa pili wanatembea na timu kwa sababu hawana kazi. Wewe ukiwa na kazi huwezi kila time kila sehemu unapokwenda upo. Unafanya kazi saa ngapi? Hata sisi kwetu kidogo alhamdulillah wale viongozi wetu wana ajira, wameajiriwa. Kwa hiyo lazima kwamba wakafanye kazi.
Sasa ile wanaofanya Simba ni nini kama ile nafasi yao ndani ya klabu hawaifanyii kazi?
Unajua kuna mjumbe mmoja leo kuzungumza kwamba uongozi ni wito. Si unaona vizuri? Huwezi kwenda kwa unaitegemea Simba kwamba ipate kuja kukulisha tu kila kitu, kwamba Simba ikulishe tu kila kitu, hapana. Si unaona vizuri sisi? Kwa hiyo kuna vitu lazima kwamba tuviweke zake sawa, kwa sababu kuwepo Mangungu pale sio ndo kucheza. Mimi nachomuomba Mangungu si na mwenzake si ndo Tiageni si na wajumbe, walete wachezaji wazuri. Unajua kwamba ukiwa na wachezaji wazuri, kwa sababu hata leo ukisema Mangungu awepo pale, Mo aje akae pale meza, sijui akae sijui pale juu aonekane. Huku una forward Fred, sijui una forward nani yule Jobe, bado hamna kitu ambacho kinaweza kuja kufanyika. Yule kinachomsaidia engineer hata kama kakaa pale, ana wachezaji wazuri wakina Aziz Ki, wanampa furaha.
Konde, umemsikia Feruzi anachokizungumza kuwa viongozi wa Young Africans kuifuata timu pale inapokuwa na wao wapo ni kukosa majukumu mengine ya kufanya. Jukumu la wao ambalo wamepewa, dhamana waliopewa kuaminiwa kwa nafasi za uongozi ni kuitumikia klabu. Una comment gani kwenye kile ambacho anakizungumza Feruzi?
Feruzi simuungi mkono. Kwa sababu gani? Injinia ni rais wa Yanga, na ukiwa na rais ambaye hatembei huwezi kupata maendeleo, kwa sababu unapotembea unatembea na hela, kusafiri ni hela. Injinia yeye tumemchagua kama rais wa Yanga, kutembea na timu ile ndo kazi yake. Sasa wale viongozi wa Simba watembee na timu kwa sababu hawana hela, kwa sababu kutembea na timu ni hela, usafiri wenyewe ni hela. Sasa je, kama kiongozi una hela utaenda kulala wapi? Ha? Hauna hela hoteli, lazima kama una buku jelo uende kwenye mabanda ukale mama ntilie. Lakini injinia tumemchagua yeye ni rais wa Yanga, tumemwamini na anafanya kazi nzuri na fedha nayo. Yaani ile injinia ile kazi ndo kazi yake, hana kazi nyingine zaidi ya ile, ndo maana akaitwa rais. Kwa maana hiyo alichosema Feruzi sio sahihi. Mimi ninachowaomba wanachama wa Simba na mashabiki wao pia, Sababu mimi uongozi wa Simba mpaka sasa hivi siujui, kwa sababu siwajui wanakoishi, hata makao makuu yao siyajui. Sababu naona pale makao makuu pale wanaposema wenyewe makao makuu pale juu hapana bendera ya Simba. Unaona bwana, pale juu pameandikwa Sunderland wakati hii timu inaitwa Simba. Sasa sielewi makao makuu yao yapo wapi. Na hata hao viongozi mimi nasikia tu Mangungu Mangungu, lakini Mangungu mwenyewe sijawahi kumuona, hata ofisi yake sijui kusema hapa ndo anapofanyia kazi klabu ya Simba. Yaani kwa mfano pale Yanga, klabu yao pale Young Africa wana ofisi, Ally Kamwe mtoto mdogo tu amepewa ofisi mzuri ndani na AC, maji na kila kitu. Ukienda pale hata walipokuja TP Mazembe wameenda makao makuu ya Yanga. Lakini leo wakija wageni wowote Simba atawapeleka wapi? Hawana sehemu ya kuwapeleka.
Oysterbay wanayo?
Oysterbay ni sehemu ambayo wanaishi matajiri, Simba ni maskini. Sasa Oysterbay anaishi nani? Oysterbay haishi tu lofa, wanaishi watu wenye hela. Simba wao makao makuu wangeweka Buguruni au hapa Msimbazi, kwa sababu hapa wanachama wengi wa Simba hawana kitu. Wakija hapa Buguruni, hapa Kariakoo, wana uwezo wa kuwasiliana na uongozi. Sasa unaenda kuweka makao makuu Masaki, kwenda kuwawekea Wahindi na watu wenye uwezo. Hawa watu wa chini, watu wa Simba hawawezi kuupata uongozi wao, kwa sababu Masaki hakuna, sidhani kama kuna daladala inaenda Masaki, kila mtu anaenda na gari yake.
Konde. Kama ukipewa nafasi ya kushauri, wamekuja TP Mazembe, lakini haiwezi ikawa rahisi kwa Simba Sports kukubali kujifunza kwa Young Africans. Mnalo lipi la ziada ambalo mnaona nyie mmepiga hatua na Simba Sports sasa hivi imekuwa ikikwama kwenye eneo hili?
Kwanza, hatua ya kwanza, rais wetu injinia alienda kusoma Spain kwa Sevilla. Ile elimu aliyopata sio kama kapata hapa Tanzania au kapata bure. Ametumia fedha kwenda bara la Ulaya kwenda kusoma mifumo ya mipira. Bwana, nikafanye nini, nifanye uwekezaji gani ili timu iwe mzuri. Sasa kama injinia atatoa elimu kwa timu zote za Afrika, kwa sababu TP Mazembe wamekuja kusoma pale Yanga, kwa sababu wale TP Mazembe wana uelewa mkubwa wa kuja kusoma. Simba wasione aibu. Sisi wote tupo hapa Tanzania, tunajua injinia ni msomi kwenye mambo ya mpira. Wasione aibu, wajipenyeze, waende pale makao makuu ya Yanga wakasome ili hii timu inuke, kwa sababu sasa hivi timu ya Simba ipo chini, haijulikani, haijulikani kabisa. Sasa waende wakasome pale, wapate misingi ya maana, wawe na elimu, wachukue hata Mohamed Ally, sababu yule ni kijana na uelewa tofauti na wale wazee. Waende pale Mohamed Ally akasome kwa injinia ili timu ya Simba ipate kuinuka kama Yanga. Kwa mfano hivi maendeleo waliyopata Yanga, tumecheza fainali kombe la CAF shirikisho, si ndio? Na katika nchi hii tangu tumepata uhuru, timu ya kwanza kucheza shirikisho ni Young Africans. Unaona bwana, kuna watu tu watu wa kubunibuni huko kwenye mabanda yao ya matangazo sio wapi, na mzee mmoja anakaa pale Karume siku ile aliwadanganya na Simba alicheza mwaka 93. Ile sio shirikisho, ile ilikuwa kombe la Masudi Abiola. Hata ukiomba kwenye simu Google andika Abiola Cup, anakuja mwenyewe Abiola amevaa vile vinguo vya Nigeria. Na pale walipokacheza mimi nilikuwepo mwaka 93 pale uwanja wa Uhuru. Yule mzee alikuwepo mwenye kombe lake, na timu zilikuwa 8 tu. Timu zingine zilishuka daraja kama vile Stella Bijani ilishuka daraja, lakini waliitwa. Yaani lile kombe lilitengenezwa na Masudi Abiola, sio kombe la CAF. Ila watu wanauelewa mdogo na kudanganya mashabiki wao na wanachama ili wafurahi kama tunavyofurahi sisi. Ndio maana hata medali siku ile hakuna aliyovaa medali. Mpira umeisha, wamemwagikana na sisi tukaenda majumbani kwetu. Lile sio kombe la CAF, ni Masudi Abiola.
Bana Feruz, unamsikia vyema. Kabla sijaenda kwa Eliasi, maana kuna jambo kidogo linamkokota ndani ya moyo wake. TP Englebert Mazembe wamekuja kujifunza kwa Young Africans kwa mujibu wa taarifa na maelezo ya mashabiki na wanachama wa Simba Sports. Kwako ipo haja sasa yale mazuri ambayo mnayaona yapo kwa mtani kuyakopi na kuyarejesha kwenu, myaboreshe zaidi ili msonge mbele.
Unajua mimi hapa kidogo napata shida kidogo kitu kimoja. Unajua mimi sasa hivi nasikia tu kwamba Yanga sio ana mazuri, sio ana nini. Unajua tu wa kweli. Yanga wana mazuri gani pale? Kitu ambacho kwamba hapo kwamba tunaweza kusema mimi hawa ni Yanga, kuna kitu hapo amekibuni ambacho kwamba hata kama leo injinia ataondoka, wana Yanga watasema kwamba tunajivunia kwamba kimebuniwa, tofauti na kuchukua tu hii ubingwa misimu mitatu ambao vitu hivyo tumevifanya sisi misimu minne. Lakini ukiangalia Yanga na Simba ni wale wale tu, kwamba kwa sababu huyu anamtegemea Bilali.
Shikilia hapo hapo.
Lipi ambalo Hersi Saidi amelifanya hata kama akiondoka ni kama itakuwa ni kama niweke vipi, ni kama legacy ambayo atakuwa ameiacha ndani ya Young Africans?
Kuwa mwenyekiti wa vilabu Afrika aliyewahi kutokea kwa kiongozi yote wa mpira wa Tanzania kuwa mwenyekiti wa vilabu vya Afrika, na sio nafasi ya kuteuliwa, nafasi ya kuchaguliwa na viongozi wa vilabu.
Vipi, mbona mikono?
Sasa unaona swali ulomuuliza anajibu swali lingine. Sasa umekuwa mwenyekiti wa Afrika huko, mimi unataka ujibu pale Yanga akiondoka pale, kipi ambacho atakuwa amekiacha wana Yanga watakuwa wanamkumbuka? Unaanza kuzungumza masuala ya Afrika tena.
Kufika robo finali ya klabu bingwa, kwani mimi sio mafanikio au niliwahi kufika nikiwa na kiongozi mwingine? Kufika finali ya CAF Confederation, hilo ni nani? Kumpiga 7 Simba nyumbani ugenini, nyumbani 5 ugenini 2.
Watu wameshafanya hayo mambo.
Sasa mimi hilo ni la kipekee.
Watu wameshafanya hayo mambo. Huyu sio wa kwanza kufanya hivyo vitu.
Konde, tusaidie kwenye hili, tusaidie kwenye hili kama hoja ipo. Ngoja tuende kwa Konde.
Hoja ya msingi ninachokiona, yani engineer kwanza amejenga msingi wa maendeleo pale Young Africa. Endapo engineer akiondoka, akimaliza muda wake na akagombea tena akaondoka, ameacha mifumo ile ya hela. Sasa hivi sisi Yanga hutaona tena bakuli linatembea sijui kubwa kuliko sijui kufanyaje, hapana. Kwa sababu sasa hivi misingi iliyotengenezwa pale Yanga, sasa hivi tuna misingi, tunaweza kuuza jezi, alafu jezi tunauza kwa msimu. Jezi hii tumevaa mwaka huu, jezi hii tunavaa mwaka huo, hatuchanganyi changanyi mambo. Sasa Yanga tumetengeneza misingi ya biashara, Simba bado. Hicho ndio kitu cha kwanza. Kitu cha pili, tumecheza fainali kombe la shirikisho, na unapocheza fainali kombe la shirikisho dunia mzima wanakuangalia. Hicho Simba bado hajakifanya. Tunaambiwa tu tulicheza mwaka 93, kumbe sio kweli.
Hoja ya Feruzi naona kama vile haijajibiwa. Hoja ya Feruzi bado haijajibiwa. Hapa nani anatusaidia kwenye hili? Nani anatusaidia?
Jamani, unajua hivi vitu viko zake. Na ndio maana kwamba yeye hawezi kujibu kwa sababu ya kitu kimoja. Swala kuuza jezi, hata Simba wanauza jezi. Hii swala la kuuza jezi watu wanajua kabisa kwamba Simba wameingia mkataba, hawa wenyewe wameingia mkataba na JSM. Swala la kuuza jezi, Simba wameingia mkataba na Mbeti na nani yule sio Mbeti si nani kuuza jezi. Hivi vitu viko zake wazi vinajulikana. Sio nzuri. Mimi nataka hawa niambie huyu engineer. Yaani mimi nataka niambie kwamba huyu engineer, maana anasema kuna mafanikio, sio katengeza misingi. Misingi ipi? Mtu anamtegemea Bilali, unasema katengeza misingi. Leo kesho Bilali akisema nimechoka, pale tayari ngumi zinaanza. Sio nzuri. Kwa hiyo ni swala ambalo kama mimi nataka wao niambie sasa hivi, engineer kama ataondoka pale Yanga, waniambie kwamba ni kipi kitachowafanya kwamba wamkumbuke. Huyu anaanza kunambia masuala mwenyekiti wa Afrika.
Hem, tusaidie ndugu yetu kutujibia hili swali hapa, kwa sababu Feruzi anaona ni kama bado hajapata jibu ambalo yeye pengine labda analo na analifikiria kwenye kichwa chake.
Jibu ni kwamba injinia baada ya kuingia madarakani aliweza kuwaingiza wanachama katika system ya kidigitali kulipa kadi zao kwa wakati. Nadhani ndio hilo lilikuwa la muhimu sana, na hata akiondoka wanachama atakuwa analipa kwa wakati kwenye digital, kwa sababu muda unapofika labda mwezi wa sita, labda muhula mwingine umeanza, wale wanachama huwa wanafutika, wanapatikana wanachama wengine. Na kingine kuweka kadi za tofauti tofauti. Sasa hivi kuna kadi mpaka za milioni, umeelewa? Kwa hiyo nadhani huu mfumo aliouweka ndio uko sahihi, hata akiondoka yeye wakaja wengine wanatembelea pale pale, lakini anahitajika tena, kwa sababu yeye kaweka uaminifu kwa wawekezaji na kwa wadhamini na kuingia kwenye mikataba kila wakati. Na nadhani kuna swali uliuliza, kwa nini TP Mazembe wanakuja kujifunza kwa Yanga? Wanakuja kujifunza kwa Yanga kwa sababu la kwanza ni kwamba huyu mwamba akaamua kukusanya kijiji na kuweka matawi kila nje ya nchi. Unaona? Wale kuna economy sports. Economy sports lazima utafute pesa. Unapokuwa na kombe inawezekana labda wewe umenunua wachezaji kwa bei kubwa kwa hela yako ya mfukoni. Lakini na hawa TP Mazembe ndicho alichokuwa anafanya. Katumbi anaingia mfukoni ananunua wachezaji. Lakini kwa sasa hivi hili jambo limemshtua, na ndo maana sasa kwa nini huyu engineer akichukua wachezaji labda Kongo, viwango vyao vya chini, vikija Tanzania kwa nini vinakuwa? Umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Katumbi alivyovifuata kwa Yanga kuwa ni sosi ya kwanza kutafuta Facebook nani fancy. Unaona sasa wale fancy wale TP Mazembe tangia na mafanikio yake wote hana watu kama wale. Unaona, kwa hiyo hiki ndo maana wamekuja wakaanza sasa kukichukua kwa Yanga. Mfumo wa mabadiliko mmeingiaje ili na sisi tuweze kuwapata wanachama waliokuwa halali wakalipia kadi zao kwa wakati. Kwa hiyo kinaenda kwenye mfumo na katika kidigitali Yanga kwa nini wanatafutwa sana kuliko Mazembe? Umeelewa? Sasa Yanga kwa nini wanatafutwa sana kuliko Mazembe? Hiki ndicho alichokuja ukichukua hapa. Nyinyi mmefanya fanyaje mpaka mnapata watu followers wengi? Mpaka sasa hivi inakadiriwa wako kama milioni 20 au 15. Kila siku Yanga wanatafutwa katika mitandao, na kila siku timu ikiwa inaingiza mapato ndio uendeshaji wa timu.
Feruzi, wewe jibu lako ni nini? Maana ni kama una kwako moyoni na una wewe.
Ngoja subiri kwanza. Unajua huyu anazunguka zunguka. Sijui na vizuri, kwa sababu swala la Yanga kuwa na mashabiki wengi katika nchi inajulikana. Katika nchi hii tuko zaidi ya milioni 70. Sio na vizuri, katika nusu utaikuta ni Yanga, nusu ni Simba. Mtoto yote anayezaliwa aidha kama sio Simba ni Yanga. Huyu TP Mazembe ambaye anamzungumzia kaja kujifunza kuja kutafuta sio mashabiki nini? Kwa hilo hawezi kujifunza kwa sababu mashabiki wa Simba na Yanga hawatafuti. Mashabiki wa Simba na Yanga ni nature ya nchi jinsi ilivyo. Sio na sijui vizuri sijui. Na ndio maana hata leo katika nchi hii huyu nani Azam kashindwa kupata mashabiki. Jana hapo alikuwa na mada ya kuhusu, walikuwa wanamzungumzia nani huyu? Wanamzungumzia si huyu nani huyu Mbeya City. Wakasema alivyokuja watu walinunua, ile ilikuwa ni miamko kwamba siku Mbeya City wakicheza na Yanga utakuta mashabiki wa Simba na washangilia Mbeya City. Sio la vizuri. Huwezi kukuta kwamba shabiki alikuwa zake Yanga, leo Yanga acheza na Mbeya City ukamkuta shabiki wa Yanga yule yule ambaye akavaa jezi ya nani? Sawa, akaenda kushabikia nani? Mbeya City.
Konde kwa hoja ambayo
Auache ubishi wa Usimba, aige maendeleo, awe kama Yanga, kwa sababu sasa hivi sisi Yanga ndo watu wenye furaha duniani kuliko timu yoyote.
sasa akiwa kama Yanga, Yanga watakuwa kama nani?
Wakiwa
Simba akiwa kama Yanga, Yanga watakuwa kama nani?
Simba akiwa kama Yanga, sisi tutaishi katika sayari ya kwetu kama tunavyoishi sasa hivi. Sisi tunaishi katika sayari ya kwetu sasa hivi. Simba anaishi katika sayari ya watu wengi. Sisi sasa hivi tumejitenga kwa sababu tupo katika hadhi ya juu, lazima tukae mbali na hawa.
Haya. Haya bwana. Tumalize Feruzi. Bado unagubu.
Swala kuja kujifunza hili. Mimi nimefuatilia vizuri ujue. Pale sasa hivi kule Kongo kule kuna mradi wa vyura umeanzishwa kule Kongo kule. Sasa wamekuja kugundua pale Jangwani wanafuga sana vyura pale. Ndio kitu ambacho kwamba mkuja kujifunza hicho tu, kutaka kujua watu wanafugaje vyura pale. Ndio kuja kujifunza, ndio kitu ninakijua. Lakini tukitoka huko sawa, tukitoka huko sasa. Sawa bwana, tunakuja kwa
Kumbe Konde huyu kaelewa ulicho.
Huyu ameelewa. Alafu swala lingine, ndugu mwandishi, sisi sasa hivi mashabiki wa Yanga Afrika inabidi tufanye utaratibu, tutengeneze mazingira ya kwetu ya kuishi. Kwa sababu gani? Unapokuwa tajiri lazima ukaishi Masaki, huwezi kuishi Buguruni au Mbagala. Huwezi maskini akakaa na tajiri sehemu moja, haifai, watakuumiza. Sababu maskini ni mtu wa chuki, anachukia tajiri. Sasa hivi si mashabiki wa Yanga inabidi tujitenge, tukae sehemu mzuri.
Sasa hivi wanawachukia.
Wanatuchukia. Ukiwa na maendeleo tu lazima uchukie na maskini. Sasa hivi Simba ni maskini, si ni matajiri. Si unaona mimi nilivyonenepa kuliko Feruzi. Kwa sababu nina furaha, naota ndoto mzuri usiku. Na maana sisi watu wa Yanga inabidi tukakae sehemu ya kujitenga na hawa.
Sasa hivi Feruzi anaota ndoto za kutisha.
Feruzi anaota ndoto za hatari, mara anapigwa mapanga, mara afanyaje. Zile ni ndoto za umaskini tu, hamna ndoto zingine.
Bana Feruzi, unamsikia ndugu yako?
Unajua bwana huyu anajifariji. Turudi katika mada husika. Sawa bwana. Pale Yanga tuambiane ukweli. Pale Yanga akitoka Bilali pale Yanga inasimama ile.
Inasimama isimame.
Yanga inasimama kwa sababu ukiangalia ile inaitwa timu ya wananchi, na wananchi ndo wanalipa kodi na ndo wenye hela. Unaona tofauti na wenzetu. Wenzetu sio wananchi, ni watu tu wa kawaida kama wahamiaji fulani. Unaona? Sasa kwa maana hiyo ile Yanga hata toke nani, hata toke nani, itaendelea kupanda tu, kwa sababu sio hivi tu. Miaka mingi sisi tunapanda. Hata huko tulikotoka mwaka 93 tumeenda kuchukua kombe pale Uganda. Unaona bwana?
Tumechukua mara mbili pale Uganda tukalileta kombe hapa. Wenzetu hawajachukua, hata Zanzibar hawajawahi kuchukua kombe. Sababu juzi tu umecheza na Waarabu wale wa Zanzibar wanajiita mla ndege. Simba kaliwa na ndege. Unaona bwana? Sasa Yanga hata akitoka yule bado tunazidi kupaa tu, ndio maana tumechukua kombe mara 30. Wao wapo 18 huko.
Bana Feruz, tumalize.
Unajua mimi unaninyima nyima nafasi kwa sababu nataka kumpa point tu ujue.
Sikunyimi nafasi. Hoja anazozijenga, hoja anazozijenga kwa sababu
Ana hoja. Tuulize tu pale pale kwenye sehemu ya msingi, kwa sababu huyu mpaka sasa hivi anajisifu kwa sababu ya Bilali, kwamba Bilali kaingia pale kamchukua injinia kamweka kaeka mzigo, injinia kama mwaminifu anaenda kuchukua wachezaji, ndio yote ambayo unaona.
Hebu kwanza Bilali ndo nani kwanza? Unajua Bilali huyo ndo yupi?
Sasa kwamba sasa anashindwa kujua.
Bilali.
Yeye kama nitaja majina yake yote, mimi nataja shortcut tu, yeye kishaelewa. Kwani injinia ndo jina lake kamili? Sio na vizuri, injinia si taaluma tu ile sana jina lake halisi.
Ndio.
Sio na vizuri. Kwa hiyo huyu bila yule hawa hawezi kusimama. Leo hawa, afu angalia sisi kipindi kile tuna yule Mo kaingia hapa. Maana sasa hivi kidogo amekuwa mtu wa tarabu tarabu kidogo, naye analalamika na sisi tunalalamika. Kwa hiyo pale wa kumfunga mwenzake hata hajulikani nani wa kumsaidia mwenzie. Lakini kipindi kile kidogo alhamdulillah alikuwa analalamika na kaza zake hela. Sisi tulikuwa tunakuwa mpaka robo finali. Hawa hawakuwahi kugusa hawa. Sio? Sasa hivi wanasema sisi tuna njaa, sisi maskini, lakini robo finali kwetu sisi ni dawa. Wao pamoja kwamba wanajifanya kwamba tuna mafanikio ndio juzi msimu ndio wameingia. Lakini yote ambao wanajifanya misimu yote mitatu ilikuwa hamna kitu. Hawafiki kunakofika sisi ambao tunakaa sisi tuna njaa. Sio? Alafu hao wanasema kwamba sisi hatuwezi kujifunza kwao. Sisi tuna njaa yetu bado tuna maintain na ile njaa yetu ambayo tuna. Sisi sio kama tuna njaa, ila tuna viongozi wauni tu. Blaza, sio kama tuna njaa. Viongozi ambao tunao ndio viongozi wauni tu. Lakini kama Mangungu atasema bwana mimi nashukuru najiweka pembeni, yule na nini akasema na mimi najiweka zangu pembeni, blaza, sisi tunaweza kwenda, hatuwezi kushindwa kwenda. Sio kama tuna njaa, sisi tuna viongozi wa 10% ndio wanatuumiza sisi pale. Kwa sababu leo jiulize, unakwenda kumchukua Jobo unamleta pale ili uweze kujua kama sisi tuna viongozi wa uni. Unamtoa tufanye Baleke kwa sababu hakuwa kwetu, si ndio? Unakwenda kumtoa Fili bado ana mkataba, unaenda kumtoa kwa mkopo, eti kisa tu alisaini mkataba kwamba kila kifunga goli hao analipwa. Ile viongozi wakaona chuki, tutakulipaje kwa kifunga goli? Lakini kwamba wakati anasaini wao na kizao timamu wamemsalisha mkataba wa namna ile, si ndio? Leo wameamua kumtoa pale kwa chuki, wanakwenda kuchukua wachezaji ambao hata hawajulikani wanatoka zake wapi, wameleta zake pale. Sasa wewe uone kama pale kama kuna shida tu ya uongozi tu pale.
Karim, tumalize. Umekuja hapa pengine una la nyongeza la kuongeza ukiachilia mbali hoja ambazo zimezungumzwa hapa na mambo mengi kadha wa kadha yanayohusiana na mambo ya mpira. Lipi ambalo tunamaliza nalo?
Kwanza sama dakika mbili. Kwa wajumbe ambao hawafahamu, mimi taaluma yangu nimesomea economics, business administration, economics and marketing. Kwa hiyo anachokifanya engineer, naomba nimjibu Feruzi. Anachokifanya engineer cha kwanza alijua, anachokifanya engineer cha kwanza alijua ana rasilimali watu wengi, na moja ya core za marketing, sawa, moja ya core za marketing ni customers, yani client. Kwa hiyo yeye alienda kutengeneza njia za wanachama kuwa katika mfumo mmoja. Kwa hiyo hicho ndo wanayanga wengi watajivunia. Sawa. Njia zipi? Kaanzisha mfumo wa kadi. Sawa, eh? Njia nyingine kufungua matawi. Sawa. Njia nyingine ambayo wanayanga hata kama engineer leo asipokuwepo watajivunia ni transaction aliyoifanya ya uongozi. Ujue tukirudi viongozi wengi wa nyuma kulikuwa hakuna transaction. Transaction kwa Kiswahili nashindwa kuliweka. Yaani alifanya kila kitu kinajulikana. Yaani kila mtu anasimamia nafasi yake. Yeye anasimamia nafasi fulani, Ali atasimamia nafasi fulani, fulani fulani atasimamia nafasi fulani. Leo hii Yanga way back walikuwa hawana marketing manager. Yanga sasa hivi wana marketing manager. Sawa. Leo hii engineer kasimamia management ya Yanga ipo kwenye structure. Umeelewa? Jingine ambalo Yanga atamkumbuka zaidi engineer. Sawa. Cha kwanza kwamba engineer kavunja, yani wasema Kafanya destruction chain of brokers, yani wale brokers hawa madalali wa katikati kawavunja. Si umeelewa? Engineer sasa hivi kaingia makubaliano na vilabu 6. Yaani hii tunaongea nje ya upinzani wetu wa Simba na Yanga. Yaani tunampa tu maua yake. Ana makubaliano na AS Vita, yani friendship partner, Mazembe friendship partner, engineer huyo huyo kule nje Club Africain, na wale nani? J Sola aliendaga. Hao wote ni club partners. It means yeye kaingia makubaliano na vilabu ambavyo vina kaliba ya uongozi kama wa Yanga, si ndio? Kwa hiyo means wana share. Ndio maana Mazembe alivyokuja hapa, aliongea kiongozi wa Mazembe, mkuu wa msafara. Amekuja kusema tumekuja kujifunza kuhusu uongozi na uendeshaji wa klabu. Sawa eh? Sisi tutapinga ile kiusimba na Yanga. Lakini means wale wenzetu ni wawazi. Kwa Yanga kwenye engo hiyo nani? Wewe jiulize, Yanga ana fans base, ana fan base leo hii South Africa. Sawa, ana fan base Rwanda, Burundi, wapi? Baadhi ya nchi giant mpaka Congo, baadhi ya nchi Afrika hawana hizo. Sawa. Sawa. Yanga ana fan base ndani ya Misri, Cairo. Sawa eh? Umesikia? Umesikia bana? Kwa hiyo tufike stage tuongee ukweli. Kwa sababu ujue elimu iko wazi. Sawa. Mchakato unaanza, walikuja Sevilla. No, walianza Benfica. Wakaja hapa, kuna mtu mmoja anaitwa Rudi Garcia. Sawa eh? Alikujaga hapa kipindi kile cha Yanga Day. Akaondoka. Yule akachola mchoro. Sawa. Akawapa zoezi, mkitaka umchoro utimie nendeni La Liga. Sawa eh? Wakaenda La Liga wakajifunza. Tukubali sisi na sisi tujifunze. Yaani ukihitaji upate maendeleo unatakiwa ujifunze kwa aliyefanikiwa. Kwa hiyo huko sisi tutoke, tukubaliane. Wenzetu kwenye engo hiyo wamefanikiwa. Mbona sisi tulifanikiwa kwenye kubwa kunani Simba Day nao wakaiga. Umeona? Kwa hiyo tukubali, ifike stage tukubali kwamba sasa hivi mpira unaendeshwa kisayansi. Mpira sio yaani mpira sio kwamba fulani anajua au fulani mchawi sana. Mpira ni science. Sawa bwana. Kwa hiyo mimi engo iko hapo. Engineer atakumbuka kwenye koo tatu. Kwanza ni kuunganisha wanachama. Namaliza hivi. Pili, sawa, kufanya management transactions. Tatu, si ndio? Tatu, mapato ya klabu yako open. Sawa. Mapato means hata hawa wanachama Eli anajua anatoa bei gani kuhusu klabu yake kwa mwaka, si ndio? Lakini sasa hivi Simba transaction hiyo hatuna. Yanga sasa hivi wamesajili wanachama wengi kidijitali. Sawa. Zaidi ya milioni 22 wanachama ambao wako active. Kwani tusikubali? Shehe, kwani tusikubali? Kwani tusikubali? Simba wanachama wengi wapo hai, lakini hakuna mfumo wa kuwaleta kwenye mfumo. Yaani hivi ukweli, tuongee ukweli shehe. Hapa mimi nikianza kukuchambulia masuala ya demand curve, chain supply, hapa tutakesha. Watu wengi watu nielewa.
Kwa kuutunza muda, wacha leo tugotee hapo, lakini kwa Feruzi moyo wake ni bado unagagaziko, kwa sababu dabi ya shabiki wa Simba na Yanga huwa haimaliziki hata kama ile ya uwanjani itamalizika kwa matokeo.
Bwana, hamna bwana, kaongopa.
Amedanganya.
Kwa sababu ukisema kaenda kujifunza, kujifunza hapa ni nini?
Tushikilie hapo.
Yeye anataka
Muda tutakuja kuizungumza hii hoja kwa mapana zaidi. Asalamu alaikum.
Wewe wanachama milioni 20.